Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja Mataifa, ripoti mpya ya Umoja Mataifa yasema katika kila sekunde 16 mtoto mmoja huzaliwa mfu duniani, janga ambalo ni jinamizi la kimya kimya kwa wanawake na familia zao. Chonde chonde jamii ya kimataifa, saidieni wananchi wa Sudan, kwani mafuriko yaliyoikumba taifa hilo ni janga juu ya janga, yasema FAO. Na leo mashinani basi tunakwenda nchini Kenya kusikia ndoto ya msichana Bati ya kuwa muuguzi. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 8 Oktoba mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku hii ya leo ya Alhamisi. Katika kila sekunde 16 mtoto mmoja huzaliwa mfu, imesema ripoti mpya aina yake iliyotolewa na mashirika ya Umoja Mataifa na taasisi zake, idadi ambayo ni sawa na watoto milioni 2 kila mwaka. John Kibego na maelezo kamili.
Mashirika hayo lile la afya WHO, la kuhudumia watoto UNICEF, Benki ya Dunia na idara ya kiuchumi ya kijamii ya UN DESA wametoa ripoti hiyo leo Geneva, Uswisi na New York, Marekani, ikipatiwa jina janga lililopuuzwa, mzigo wa dunia wa watoto wanaozaliwa wafu. Idadi kubwa ya vifo hivyo sawa na asilimia 84 ni katika nchi za kipato cha chini na kati, ambapo kwa takwimu hizo za mwaka 2019 vifo vitatu kati ya vinne ni katika nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 linaweza kufanya hali kuwa mbaya zaidi. Kupungua kwa huduma za afya kwa asilimia 50 kutokana na korona kunaweza kusababisha watoto takriban 200,000 kuzaliwa wafu katika nchi 117 za kipato cha chini na kati. Sababu ni huduma duni wakati wa ujauzito na kujifungua. Ripoti inasema changamoto kubwa ni ukosefu wa uwekezaji katika huduma za kliniki kwa mama wajawazito na wakati wa kujifungua na uhaba wa wauguzi na wakunga. Ripoti inatanabaisha kuwa katika nchi za kipato cha chini na kati, hata kabla ya korona, idadi ya wajawazito waliokuwa wakipata huduma bora ili kuepusha watoto kuzaliwa wafu ilikuwa ni ndogo. Huduma hizo ni pamoja na kujifungua kwa upasuaji, kinga dhidi ya malaria, udhibiti wa shinikizo la damu wakati wa ujauzito na uchunguzi, na tiba dhidi ya kaswende. Akizungumzia takwimu hizo, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema kukaribisha mtoto duniani ni kitu kinachopaswa kuwa cha furaha, lakini kila uchao maelfu ya wazazi wanakumbwa na majonzi kwa sababu watoto wao wamezaliwa wafu. Janga hili linaonyesha ni jinsi gani ni muhimu kuimarisha na kuendeleza huduma za afya sambamba na kuongeza idadi ya wauguzi na wakunga. Kwa upande wake, Henrietta Fore ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa UNICEF, kupoteza mtoto wakati wa kujifungua au tumboni ni janga la kusitusha familia, janga ambalo huuguliwa kimya kimya licha ya kwamba limeenea duniani. Zaidi ya kupoteza mtoto, gharama za kisaikolojia na kifedha kwa wanawake, familia na jamii hudumu kwa muda mrefu. Ripoti inataka mwanamke yeyote mjamzito aendelee kupata huduma bora za afya wakati wote wa kipindi cha ujauzito na wakati wa kujifungua, ambapo Benki ya Dunia imesema inachofanya ni kuwezesha nchi kuimarisha mifumo yao ya afya ili kuzuia vifo hivyo na kuhakikisha wajawazito wameweza kupata huduma bora za afya.
Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limesema mafuriko yanaendelea katika majimbo 17 kati ya 18 nchini Sudan ni janga juu ya janga na kuchagiza jumuiya ya kimataifa kupeleka msaada wa haraka ili kunusuru maisha ya maelfu ya watu. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa Dominique Burgeon, mkurugenzi wa FAO idara ya masuala ya dharura na msaada, aliyekwenda kutathmini hali halisi ya athari za mafuriko hayo kwa mustakabali wa chakula nchini humo, hali ni mbaya na kinachohitajika hivi sasa ni fedha za kuisaidia Sudan ambayo tayari ilikuwa na kiwango kikubwa cha njaa na kutokuwa na uhakika wa chakula hata kabla ya mafuriko na janga la corona au COVID-19 kuzuka.
These floods are truly devastating. They are the largest
Mafuriko haya ni mabaya sana na makubwa kuwahi kuiathiri nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 70.
over 70 years. We have recently adjusted the assessment with the Ministry of Agriculture and found that up to 600,000 households have been affected by the impact of the floods, and more than 2.2 million.
Tumefanya tathmini ya haraka na Wizara ya Kilimo ya Sudani na kubaini kwamba zaidi ya kaya 600,000 zimeathirika na mafuriko haya na zaidi ya ekari milioni 2.2 zimesambaratishwa. Kwa hiyo hali ni mbaya sana.
So it's quite serious.
Ameongeza kuwa na kibaya zaidi, mafuriko haya yamekuja wakati taifa hilo likielekea msimu wa mavuno na hivyo kuharibu mazao yaliyokuwa tayari na kuzidisha hofu ya njaa, ukizingatia kwamba tayari hali ilikuwa mbaya kwa mamilioni ya watu waliopoteza pia mifugo, nyumba zao na wengine kila kitu. Kabla ya mafuriko, FAO inasema watu milioni 9.6 Sudan walikuwa katika kiwango cha juu cha kutokuwa na uhakika wa chakula, na sasa ukichanganya matatizo mengine kama nzige, machafuko katika baadhi ya maeneo na COVID-19, taifa hilo na watu wake wako njia panda na asilimia kubwa wanalazimika kushinda njaa.
which means that they are cutting the number of meals, the quantity of the meals.
Hii inamaanisha wanapunguza kiwango cha idadi ya milo, na tulichobaini ni kwamba katika wakati huu tayari walikuwa wanakula mlo mmoja tu kwa siku.
And what we found that at this point of the year already, they are only having one meal per day and a very basic meal.
Hivyo hali ni mbaya sana, na watu hawa wanahitaji haraka msaada wetu.
So very bad situation, and therefore these people need our assistance.
FAO imeonya kwamba endapo msaada wa fedha za kukabiliana na hali ya sasa hautopatikana haraka, basi jumuiya ya kimataifa ijiandae kwa janga kubwa litakalohitaji mshikamano wa mashirika kupeleka msaada wa dharura kuepusha idadi kubwa ya watu kupoteza maisha.
Punde basi ni mashinani ambapo tutasikia ndoto ya msichana kutoka Kenya ya kutaka kuwa muuguzi licha ya shule kufungwa kwa sababu ya janga la COVID-19. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha na video, na unaweza vile vile kupakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na habari zetu siku ya leo. Malaki ya watoto nchini Somalia wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa surua na polio wakati wa kampeni ya chanjo kudhibiti milipuko ya magonjwa hayo hatari, imeeleza taarifa ya Umoja wa Mataifa kupitia mpango wa nchini humo, yani UNSOM. Ahimidiwe Olotu amefuatilia kwa kina na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Akina mama wamekaa kati ya viti vilivyowekwa chini ya mti nje ya kituo cha afya cha Hamar Jajab mjini Mogadishu nchini Somalia, wakisubiri watoto wao kuchanjwa dhidi ya surua na polio. Aina ya polio ambayo iko kwenye mzunguko kwa sasa ni tofauti na ile polio iliyotangazwa kuwa imetokomezwa barani Afrika, lakini hii nayo inaweza kuziweka hatarini jamii ambazo si watoto wengi wamechanjwa na hivyo kuwaacha wakiwa wamepooza katika maisha yao yote. Aina hii ya polio tayari imewafanya watoto 19 kupooza tangu mwaka 2017. Sehemu ya kwanza ya kampeni ya chanjo ilifanyika mwezi uliopita katika mkoa wa Benadir ambao unajumuisha na kuzunguka mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, ambako ni makazi ya idadi kubwa ya watu waliotawanywa nchini Somalia na pia kituo cha Wasomali wanaosafiri kimataifa. Nchini Somalia, mtoto mmoja kati ya 7 hufariki dunia kabla ya kutimiza miaka 5, na mara nyingi vifo hivi vinazuilika kwa kutumia chanjo. Ni kwa sababu hiyo Nadijo Sirad Alina na watoto wake watatu amekuwa akisubiri hapa kwenye kituo cha afya cha Hamar Jajab katika msururu mrefu na tena katika jua kali la asubuhi. Mama huyu mwenye umri wa miaka 30 mara tu baada ya kutoka ndani ya kituo anasema
Hadda way caafimaad qabaan, maxaa ilmaha hadda shaki kama qabo, hadda xanuun haddii la sheegay xitaa kama cabsanayo.
Watoto wangu wote hivi sasa wana afya, kwa hivyo sina hofu hata kama kuna mlipuko wa ugonjwa, kwa kuwa ninafahamu wamechanjwa.
Waxaan isleeyahay ama ilmahaaga xanuun kaaga dhaca, waayo talaal bay qabaan, talaalkan waa ka hortag, ilmaha qaada, ilmahaaga way ku caafimaad qabaayaan.
watoto wa Nadijo walikuwa miongoni mwa watoto wengi katika eneo la Benadir ambao walilengwa na utoaji wa chanjo dhidi ya surua na polio, kama anavyoeleza Mohamed Shire Mohamed ambaye ni afisa utokomezaji wa polio anayefanya kazi na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO.
Kambeynkan ololahan wuxuu ka dhacay 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho, waxaana ahay in la gaaro
Kampeni hii imefanyika katika wilaya zote 17 za Mogadishu kwa lengo la kuwafikia watoto 492,000, lengo ambalo lilifikiwa. Pia tulitoa vitamini A na vidonge vya minyoo ili kuongeza kinga na kuua vimelea.
ilmaha kor u garaya iyo daawooyin maaragtay cayayaanka parasite-ka dilaayo.
Kwa mujibu wa maafisa wa afya wa eneo hilo, zoezi la chanjo limetokana na kuzuka kwa ugonjwa wa surua hivi karibuni mjini Mogadishu. Kuanzia mwanzo wa mwaka huu 2020, ugonjwa wa surua umeathiri watoto 744 katika mkoa wa Benadir, hiyo ikiwa ni karibu nusu ya maambukizi yote yaliyoripotiwa Somalia. Ugonjwa huu wa kuambukiza sana kwa watoto wasio na chanjo unaweza kusababisha homa na upele kati ya dalili nyingine, na maambukizi mengine mabaya ya ugonjwa huu wa surua ni pamoja na upofu, ubongo kuvimba, kuhara, upungufu wa maji mwilini na maambukizi mazito ya mfumo wa upumuaji kama vile nimonia. Sehemu ya pili ya kampeni hii ya chanjo inafanyika mwezi huu wa Oktoba, ambayo inafanyika nyumba kwa nyumba ikilenga kuwafikia watoto milioni 1.6 katika mikoa ya kusini na katikati mwa Somalia.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na Bati huyu akiwa Kalacha, kaunti ya Marsabit, kaskazini mashariki mwa Kenya, na ndoto yake ya kuwa muuguzi.
When I finish my school, I want to be a nurse so that I come to my community and I help them.
Nitakapomaliza shule ningependa kuwa muuguzi ili nije katika familia yangu niwasaidie. Nyumbani ninasoma kupitia redio. Kwa kawaida tunajifunza kemia, hisabati na historia.
At home, I'm learning through radio. We know I learn chemistry, maths, history.
Kuna kundi la wanawake katika kijiji chetu ambao kwa kuwa waliniona mara zote nikihangaika na kuomba redio ya jirani zangu, walitoa taarifa ya shida yangu kwenye kundi na kwa hivyo wakaninunulia redio.
There is some local women group in our village, and since they see me always struggle to borrow neighbors' radio, they went to buy for me a radio.
Changamoto ambazo wasichana wanakabiliana nazo kwa sababu ya kufungwa shule ni ndoa za mapema, ujauzito na ukosefu wa usawa wa kijinsia.
Challenges that girls face due to closure of the school is like early marriages, early pregnancy, gender inequalities. I want to advise my families and other girls how they can focus on their life so that they can avoid all these challenges, and also so that they can focus on their schooling, because schooling can change their life.
Ningependa kutoa ushauri kwa familia yangu na wasichana wengine jinsi wanavyoweza kuangazia maisha yao ili waweze kuepukana na hizi changamoto, ili waweze kujikita na masomo yao kwa sababu elimu inaweza kubadilisha maisha yao.
Asante sana Bati, na tunakutakia kila laheri katika ndoto yako hiyo ya kuwa muuguzi. Nami nakunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Unaweza kutembelea wavuti wetu tafadhali news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, makala na sauti, na unaweza kupakua vile vile. Lakini tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.